Sisi kama chama tunapenda kufanya siasa za masuala na sio siasa za watu. Umenielewa? Siasa za masuala. Na ndio maana ukinisikiliza mimi vizuri hapa, nimewatoa 2014, nimewaleta 2019, nikawaeleza mtaji wetu ni nini wa ushindi, nikawaeleza hata vitu ambavyo nisingewaambia leo, lakini nikawaeleza kwa nini tutashinda uchaguzi. Kwanza ni kazi nzuri, lakini organization ya chama. Nimezungumza masuala. Hata nilipozungumza udhaifu wa wenzetu niliuzungumza kitaasisi pia. Kwa mfano nikasema hata kikao kilichopita na wanahabari wenzetu hawajui kusoma na kuandika wengi wao, na wananchi wamekasirika sana kwamba kama mnasema nyinyi ni vyama vya upinzani, si mngeleta wagombea wazuri, mnaleta mgombea hajui kusoma na kuandika, mwandiko akiandika bata huyu amepita. Hivi vitu vimewaudhi sana wananchi. Kwa hiyo ambacho nakifurahia wenzangu wakizungumza na pia wakati huo nahuzunika ni uwezo wao mkubwa wa kuondoka kwenye masuala na kujikita kwenye mtu mmoja mmoja, Kiingereza wanasema personalities. Lakini kwangu ni heshima kubwa kusema na Bwana Lipumba. Yule ni mzee kwanza, akinitambua mimi. Mimi ni nani bwana? Mimi ni mtu mdogo sana kwenye chama hiki. Ukiona Bwana Lipumba kanitamka kwa muda kidogo, alitumia muda kunisimulia pale, uelewe kwamba ni heshima kubwa nimepata na naendelea kufanya kazi kwa bidii na kuona kwamba na watu wengine na wale watu wa kule wa chama cha Bwana Mbowe na wao walirejea mara kadhaa wakasema, hii kauli ya gazeti la Uhuru na hili gazeti la Uhuru msimamizi wake mkuu ni huyu Polepole. Kwa hiyo ndio kauli yenyewe. Nikasema mbona sasa tunaondoka kwenye masuala? Lakini hata hivyo si vibaya nikasema kidogo. Watu wakionewa wanatakiwa wakadai haki. Katika nchi hii ya Tanzania Mungu ametupa na kutupendelea, uko utaratibu mzuri wa kudai haki. Ukionewa ufuate utaratibu huo. Usipoufuata haki hiyo hupati duniani, ng'ambo au mbinguni. Si kama nimeeleka vizuri hapo. Uko utaratibu katika nchi hii wa kudai haki. Na utaratibu wa kudai haki katika nchi yetu umeelezwa kwa mujibu wa katiba. Vyombo vya kutoa haki ni mahakama ya rufani, Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano, Mahakama Kuu ya Zanzibar na mahakama zile zinazofuata. Huo ndio utaratibu, na vyombo vingine vyenye kupewa hadhi ya kuamua na kutoa haki kwa watu, kama vile kanuni hii ilivyoeleza, kamati ya rufaa, chombo kile kinatoa haki. Ukionewa, fuata utaratibu huu. Wenzetu huu utaratibu hawajaufuata. Sasa kama wewe hufuati utaratibu, mimi hapa ni muumini. Kwenye vitabu vya dini imeandikwa Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Yaani wewe usifuate utaratibu hapa duniani alafu ukaufuate mbinguni. Inaanzaje? Yaani wewe usifuate utaratibu hapa Tanzania ukautafute ng'ambo. Haiwezekani. Haiwezekani. Sisi tunajua wako wasiotupenda, lakini hatutawaruhusu wala hatutarudi nyuma. Tutatetea haki yetu kwa haki na kuonyesha huyu hajaonewa. Alikata rufaa wapi? Rufaa hujakata, unadai haki ng'ambo. Hata huyo mtu wa ng'ambo namuuliza, utaratibu tumekubaliana vyama vyote, ukionewa kata rufaa. Hakwenda kukata rufaa. Sasa huyu tunamsaidieje? Tunamsaidieje? Unagundua ni mwendelezo ule ule wa kupuuza mchakato muhimu kama huu wa kuwapatia Watanzania uongozi. Kuhusu kwamba mimi nimejikana, ili itakuwa jambo pia zuri, kwa sababu mimi mwenyewe ndo najijua, au sio bwana? Mimi mwenyewe ndo najijua. Mimi naitwa bwana ndugu Polepole tangu mwanzo hadi leo niko vizuri. Katika kauli zangu zote nimewahi kuzitoa katika maisha yangu, sijawahi kukana hata moja. Hata moja. Kuna mkaribisha Bwana Lipumba aje tuzungumze. Lakini jana akazungumza, oh, Chama cha Mapinduzi bwana ni kama kapu, sijui limejaa nini nini, akazungumza mambo ya masamaki sijui na nini, kwa hiyo ukiingiza mle masamaki yanakuwaje. Nikasema mzee yuko vizuri kwenye kutukana matusi, mtu mzima, kiongozi anazungumza mambo yasiyofaa mbele ya umma, halafu na wanachama wake pale wanamsikiliza. Ukishaanza kuona kiongozi anazungumza mambo ya kutweza utu wa watu, Oh bwana, huyu kabadilika kwa ajili ya njaa. Wewe unakaa nyumbani kwangu, unajua wewe mke wangu unanipikia chakula, unajua mimi nina njaa. Sasa unaona anataka kunilazimisha mimi nimjibu profesa namna hii. Mimi nataka niishie hapo. Anayejua mimi nina njaa, sina njaa, mke wangu.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa.
Inshallah.
Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuwaunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka mitatu ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.